Naam, na mtazamaji, kama ilivyo desturi ya kawaida ndani ya Lui TV show tuna bonge la programu ambayo inafahamika kama KUNKUCHA, na KUNKUCHA ni programu ambayo inaangazia talents tofauti tofauti, ndio maana tunasema #MTMF, yani my talent my future. Ndio maana talent yangu imeweza kunifikisha hapa, talent ya 22 imeweza kufikisha hapa, na pia wewe talent yako inaweza kufikisha zaidi ya hapa tulipo sisi. Na nakukaribisha katika mpango mzima wa KUNKUCHA, tukiwa tunaangazia msanii ambaye amekuwa kwenye industry ya Mombasa kwa kipindi kirefu sana, na sasa hivi ameweza kurudi na mpigo ambao ni wa tofauti, mtazamo ama ujio ambao ni wa kipekee kabisa. Tunaongelea 22 ama ukipenda unaweza muita 22 Mwangi, yuko ndani ya nyumba. Bwana, karibu sana kaka, karibu sana mwana.
Kama kawaida. Oi, 22 juu ya uwanja ndio mimi, au sio?
Yep.
Kwa wale wasionitambua yani, ndio hapa niko katika kipindi ambacho mnachokipenda, mnachokienzi cha uhakika na Captain Lui, au sio?
Wala kutazama tena sana, kinachojulikana kama KUNKUCHA. Tukisema KUNKUCHA ya kushakucha, yani sasa hivi ni watu wa
Ambapo wajua kushakucha tayari, ushaona jogoo ashawika.
Right, tuanze tu kwa historia fupi kwa yule ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza online. Na imani kuna mtu yuko Sweden, kuna mtu yuko Germany, kuna mtu yuko katika sehemu tofauti ya ulimwengu, amekuona kwa mara ya kwanza labda na anataka kujua 22 ni nani, ametoka wapi, alianza mziki vipi, kwa nini anajiita 22?
Sure.
Ni maswali mengi, lakini ukia wrap up kwa kitu kimoja ni historia fupi ya 22 akianza mziki.
Sure. Kwa wale wanijui, japokuwa nilianza kitambo, kuna wengi wananijua, ila mimi najulikana kama Steven Mwangi kwanza.
Naam. Yep.
Nilianza mziki kitambo, nikisema kitambo labda miaka gani? Miaka kama 10 hivi nafikiri ninaenda kukatika.
Naam.
Ushaelewa? Walionifanya mpaka nikaingia katika mziki yani ni baadhi ya binadamu yani wale ambao tukihang out na wao wakaniambia, do, mbona kwa nini usifanye kitu fulani na wewe waweza?
Naam. Yep.
Waliniona japo hapo nkoko sidhani kama naweza nikafanya, ila mimi nilikuwa nacheza mpira sana tu.
Naam. Ah, ulikuwa unacheza mpira?
Nilijua kwamba mpira
Yaani hivi hivi tunavyowataja kina Messi, kina nani, ulikuwa unaelekea katika angle zile.
kwanza mi kwao yani naona kama wanafanya matani yani uwanjani.
Ulikuwa unacheza namba ngapi?
Okay, mimi nimecheza namba 7 na namba 8 sana sana, lakini kufunga magoli niko sawa sana.
Jazi uliokuwa ukivaa?
22 ndio watu walinitambua nayo nikiwa uwanjani. Nikiwa uwanjani.
Yep.
Sawa?
Yep.
Sasa nilipoingia katika music industry nikasema acha nitafute jina ambalo litakuwa rahisi kwa watu ku catch up.
Yep.
Ushaelewa? Ndio maana nikakuja na jina ambalo litakuwa tofauti na watu wengine. Maana wengi wasanii hata ukisikia wengi washazoea kujiita majina yao wanafupisha.
Ya, labda anafupisha ama anatafuta majina ya ugaibuni, mara mtu amejibandika jina fulani, lakini jina la namba hamna.
Umeelewa? Kitu kama hiyo. Kitu kama hiyo. Namba. Na ndio maana nikasema acha niwe namba ambayo haijawahi kuwa.
Yep.
Iwe tu rahisi yani, na iwe tu ni mimi peke yangu.
Ulikuwa ni mwaka gani ulipokuwa ukicheza boli alafu ndo ukaambiwa bwana jaribu mziki, ukatoka kwenye mziki ukaingia kwenye ukatoka kwenye boli ukaingia kwenye mziki? Ilikuwa ni mwaka gani kama unakumbuka?
Nadhani nilipozaliwa nilizaliwa kama footballer. Lakini ndio nije niambiwe kwamba naweza nikaimba ilikuwa 203. 203 hapo nishamaliza school, high school, sawa?
Naam.
Sasa 203 nilipoambiwa hivyo, 204 bado je, naweza? Lakini nilipoingia 205 ndo niliingia studio mara yangu ya kwanza.
Ah.
Ndo nikaanza usanii.
Alikuwa producer nani huyo?
Pigo.
Ah, unanikumbusha Dream Sound.
Ndoto Records. Yes, Ndoto Records.
Ah, Ndoto Records.
Yes, Ndoto Records.
Alikuwa Pigo, kuna Willy B alikuwa pale.
Tulikuwa kwa wengi sana, ni mpaka sasa yani wengi kabisa.
Pia hapo ndipo alipoanzia CLD. Samia ya Habibti Bink pia, Akibzo na Chapatizo.
Hata Bink, Bink. Yes. Kabisa, na Chapatizo.
Yeah.
Kabisa.
Nakumbuka wakati huo mimi nilikuwa na mshikaji wangu mmoja alikuwa anaitwa Yusuf, alikuwa anajiita Cheese and Fry. Wakati huo tulikuwa tunajiita The Grown Ups, G Ups.
Kwa hivyo umeimba sana.
Bwana, zamani wakati huo nakumbuka Dream Sound hapo, CLD akija anaingia booth bila shati.
Okay. Sure.
Unaelewa?
Joto sio jua Mombasa.
Joto sana Mombasa. Na Dream Sound iliweza kusaidia wengi, iliokoa vipaji vingi, na kusikia kwamba pia ulipitia Dream Sound ama ulipitia Ndoto Records, basi ina maana kwamba ni msanii mmojawapo wa wasanii wa kitambo.
Ndoto Records kwa ya.
Kulikuwa na msanii kama Crazy, alikuwa anajiita GK.
Ambapo kulikuwa kuna yeye alikuwa kwa huko Mombasa na kuna mwingine kwa Bongo.
Bongo alikuwa anaitwa Crazy GK.
Yes.
Huyu alikuwa anaitwa GK, yule alikuwa anaitwa Crazy GK.
Chris GK. Yes. Yeah, tulikuwa nao sote yani ndoto yani.
Yeah. Yep.
Unajua kuna kitu kimoja watu hawafahamungi, lakini ni muhimu sana ukifuatilia yani zile background za wasanii. Ni vizuri yani ujue hawa watu wanatoka wapi yani.
Naam, naam.
Unajua?
Ya, mi ile kusema la ukweli yani, mi naweza nikasema ni miongoni wa wale wasanii kutoka Mombasa ambao tumefanya hii game yetu yani mpaka ikajulikana.
Bila shaka.
Mmoja wao.
Bila shaka.
Sijasema ni mimi ndiye, lakini ni mmoja wale sana tu, yani naweza sema sana.
Mmoja wao. Umechangia sehemu kubwa ama kipengele kikubwa. Hii ngoma uliofanya Dream Sound ilikuwa unaikumbuka ilikuwa inaitwaje?
Msamaha.
Msamaha.
Msamaha ndio ngoma ambayo nilifanya na Pigo, na Pigo akaipiga kimapigo mpaka ikakua yani, na ikanitambulisha mimi kama 22.
Eha. E bwana Pigo, kama unatutazama na ukipata fursa, kama unaitazama Kunkucha, nakumbuka madafu. Umekumbuka?
Kabisa.
Madafu.
Kabisa.
Yep, ndani ya Ndoto Records.
Kabisa.
Baada ya Ndoto Records ulienda wapi?
Baada ya Ndoto Records nilimsikia producer fulani anaitwa MED.
Yep.
Nikauliza huyu producer ni nani huyu?
Naam.
Mimi nataka nifanye naye kazi. Kwa sababu gani? Nilisikia touch yake na ile kelele nilikuwa nimesikia mtaani kwamba kuna producer anaitwa MED.
Yep.
Nikasema kivyovyote vile nitamtafuta. Sawa. Nilipofika Kisauni nilipompata tena pale pale nikampata tena producer wangu
Ambao ni yupi?
ambao ni Pigo sasa.
Aha.
Kutoka wapi? Ndoto Records.
Kutoka Ndoto Records, ya.
Ushaelewa? Tukafanya naye kazi moja. Tulipofanya hiyo kazi, MED sasa akaniambia 22, hapa kuna venye una talent kubwa sana na kuna mahali fulani hujafika, ni mimi naona waweza fika, na ndo tukafanya naye kazi kuanzia hapa nikasema MED ndio wa kikweli.
Naam. Yaani ulipofanya kazi na MED ulitambua kwamba MED kidogo anaanguka kwenye line zako vile unavyohitaji.
Na kulingana pia na muonekano wake na yeye maanake pia anaimba sana by the way.
Ya, wakati huo nakumbuka MED alikuwa bonge la artist.
Anaimba sana. Yeah. Sasa aliona kwamba 22 kuna mahali waweza fika. Hapa huko ndio waweza, sete uwezi.
Yep.
Lakini kuna mahali huko zaidi ya hapo ulipo.
Wow.
Ndio akajaribu kunibadilisha na ndio mpaka sasa vile ninavyofanya. Mambo mengi sana nimelearn kutoka kwa MED.
MED ngoma yake ya kwanza kukugongea kick na snare ilikuwa ngoma gani?
Mami Remix. Ambayo ni Mami Part 2.
Mami.
So unajua mimi sina remix. Mimi nafanyaga mambo yangu tofauti.
Either Reloaded.
Either maana ile kwa ni Mami Part 2.
Aha.
Maana kwa nifanya part 1 lakini nikafanya part 2.
Kuna mtu anauliza Mami kama kuisikia pengine, unajua kuna wale ambao wakati huo walikuwa bado wako primary. Walikuwa haruhusiwi kusikiza mziki au kutazama mziki.
Ni wengi sana tu.
Mami, hebu kidogo tugusa kapela ya Mami.
Nasema mami, oh mami we.
Oh.
Kusema kweli nakuhitaji mami, oh mami we.
Mami, oh mami, hey. Umefunga.
Nasema mami. Yeah.
Hey! Alright. MED amekushika mkono, ameweza kukuinua, amekufikisha mpaka wapi? Maana safari yako MED ilipoanza kuna pale ilifika. Na nikisema kuna pale ilifika namaanisha kwamba baada ya MED kuna producer mwingine na mwingine. So MED alikufikisha wapi? Mlifanya ngoma kama ngapi na MED?
Kusema la ukweli, MED alinifunza kitu fulani yani. Kujitoa pahali ambapo unafikiria kwamba wewe upo, kuna mahali kwingine unaweza kuwa.
Yep.
So usibaki pale pale unapofikiria kwamba mimi nishafika.
Usiwe na comfort zone.
Yes. Aliniambia boss, hapa ndio najua waweza, lakini nakuona wewe ukiwa kule.
No.
Hiyo ndio kitu kimoja nililearn kutoka kwa MED. Ushaona? Na mpaka sasa hii yani najua bado na learn. Maana ni safari na natembea.
Naam.
Ushaelewa? So MED yani alinifunza yani venye naweza nikatoka pale mimi ambayo nafikiria mimi mwenyewe niko nikakuwa katika dunia. Hivyo. MED alinifunza hiyo. Alinitoa kule kwa ule, yani kwamba wewe unajipata kwamba ati hapa ndo nimefika.
Naam.
Ah ah. Kuna kule.
So far unaweza kumbuka umefanya ngoma ngapi na MED?
MED nilifanya naye ngoma ngapi? Nimefanya naye ngoma nyingi naweza sema. Maana nilifanya Mami, kuna ngoma pia nilifanya naye Sumila.
Mami. Aha.
Nilifanya ngoma na yeye gani Usiposikia Mkuu.
Aha.
Nimefanya naye ngoma nyingi tu.
Zinafika zaidi ya 5.
Hata za pita nafikiri.
Baada ya MED.
Maana nimefanya naye ngoma nimepita hata 5.
Yep. Baada ya MED, nani ambaye alichukua usukani? Nani aliweza kupata nafasi ya kukaa kiti kile ambacho MED alikuwa akikaa, ama pengine kwa kutengenezea kick na snare baada ya MED?
Kusema la kweli hakuna mtu ambaye amechukua hicho kiti. Kwa sababu gani? Mimi na MED bado tuko tight.
Yep.
Sawa? Kazi tuwafanya kama kawaida. Ila ndio naweza nikafanya na yule na huyu na yule. Lakini mpaka sasa yani bado hata wengi yani hata ukiangalia katika social media yangu yani wengi uniuliza mbona hufanyi kazi na MED ama mbona yani kila mtu amtaja tu MED kwa sababu anajua mimi nimekuwa na kwa MED, ushaona.
Naam. Naam.
Lakini mimi kwa sasa yani siwezi sema ati kuna mtu ambaye ati ndio amesimama na mimi yani hata akachukua usukani wa MED.
Yeah.
Maana kule imetoka na MED mimi najua mwenyewe, ushaelewa?
Naam. Naam.
Lakini ile kikweli sasa nafanya kazi Na producer tofauti yani.
Yaani uko flexible.
Tena very sana yani.
Kuna kipindi fulani tulipata gumzo iliweza kuenea sana katika social media mitaani. Mimi niliweza kukaa na yeye, nakumbuka kwa alikuwa anaitwa MK. Yeah, tukiwa MK pale ukanipatia gumzo ambalo linifurahisha moyo wangu.
Sure.
Yaani nilisikia kama nimemwagiwa cheche za barafu hivi. Kwamba ulivyonitaarifu kwamba baba nimepata sponsor ambaye ana deal fulani, bingwa ambaye anasimamia kila kitu na nini.
Deal fulani,
Nilifurahi kama mmoja wa wale watu ambao tunatamani kuona industry ya Mombasa na kwenda next level. Jomino. Kuna kipindi umekuwa Jomino Records.
Sure.
Na ndani ya Jomino ulipoingia pale, nilipopata taarifa zile nilijua wazi akakangu sasa hivi ni mambo na mwewe.
Mambo super, eh.
Ya amna kidogo itakuwa siwezi msalimia kwa mkono, labda kumsalimia kupiga hai kama yuko juu ya ndege.
Itakuwa ngumu sana.
So story ya Jomino pengine tupatie kidogo tu. Uliingia Jomino lini, then baada ya pale kulikuwaje?
Jomino sikuingia kitambo sana. Niingia mwaka jana, ambapo mwaka jana Januari ndio tulianza kazi ile kweli. Hata mimi kuna nao boss alikuwa yuko nje, sawa. Alisikiza muziki zangu kwa mtandao na kuna baadhi ya watu walimpushia pia muziki wangu akaufeel sana. Akauliza, "Yo, huyu kijana kweli yuko hapa hivi?" Akasema yeye atakuja nione, ushaona. Tulikuja tukaongea, tukaingia katika mkataba, ndio wakati wote kaa ukijua unaweza kuona mtoto wa kike, sawa, ukasema huyu ndo nitamuoa, huyu ndo atakuwa wangu wa ndoa. Na kweli mkajaliwa, kweli mkafanya mambo yote, yani mkaoana.
Mpaka mkapata labda mtoto.
Hata pia, lakini ile ndoa isiende kulingana na venye nyinyi kwa kumafikiria. Lakini si ati ndo mwisho wa maisha. Umeelewa?
Lazima hatua ziwe telezi kama za njiwa.
Kivyovyote vile.
Au sio?
Ushaona? So tulipopatana na Jomino ndio tuko na azma ya kufanya kazi, kazi kikweli. Lakini haikuweza.
Kwa nini?
Haikuweza kwa sababu maybe matarajio yake kutoka kule alikotoka, alipokuja Kenya, alikuwa amekaa by the way. So alipokuja nafikiri labda siwajua mambo yanabadilika.
Mambo yanabadilika, industry imebadilika.
Nafikiri akitoka labda president alikuwa kwa si Kenyatta.
President alikuwa yeye akitoka ilikuwa ni Moi nafikiri.
Uhuru, Not really.
Ama ilikuwa Kibaki?
Nafikiri Kibaki.
Ilikuwa Kibaki, eh?
I think.
Ambapo ilikuwa ni analog, ilikuwa ni analog.
Tusiongelee hawa.
Akirudi akakuta digital.
Digital, ushaona? Sasa kudili na watu yani na ile promotion ndo nafikiri ilikuwa kwa ngumu kidogo tu yani. Lakini yote tisa yani. Lazima kivyovyote kama mtoto wa kiume, hata pia wa kike pia.
Ujitume.
Panapoanguka kitu yani sasa tuna hawezi kuokota ukafuta ni ukaendelea mbele na maisha.
Unaokota unanyanyuka. Wanasemaga mara nyingi kikianguka kitumbua kiliki, lakini kwa wajanja kinaanguka, alafu tunasema jams hazijakuwa tayari.
Ndio maana. Tena wakifuta kama vile ni hata hawajaona watu.
Alright, baada ya Jomino mlifanya ngoma ngapi na Jomino?
Ah, okay, nilifanya naye moja, Mchumba. Mchumba peke yake. Though kuna zile zingine kwa tumezifanya kama demo, nkoko zimaliziwe lakini hazikuweza kumalizika. Yeah. Lakini tulifanya naye ngoma moja tu na ndio tulifanya video na Ogopa DJs. Thanks, alinipatia mileage moja muhimu sana yani ambayo ni
Tena vizuri sana. Nakumbuka ukipost kwenye social media uko kwenye kitanda na ule mtoto wa kike baada ya video pale behind the scene ile. Nakumbuka vizuri sana kwamba ile picha ilileta hanjam fulani katika mashabiki wako.
Kweli
Kila mmoja akasema, ah, 22, 22.
Ishakuwa.
Yani mtoto msafi huyu amelala naye kwenye kitanda, kulifanyika nini hapa?
Watu waliona ishakuwa.
Ilikuwa video ile.
Kazi tu.
Ilikuwa kazi ya kawaida. Watu wanasahau mara nyingi kuna kamera, kuna director, kuna watu kama 10 wako mbele pale. Anyway, baada ya pale umekuja ukatulia kipindi fulani baada ya ngoma uliofanya Jomino ilikuwa ni Mchumba.
Mchumba.
Baada ya Mchumba kuna kipindi ulikimya kiasi.
Nikakaa sana.
Naam. Ulivyorudi umerudi na punch tofauti, umerudi na ujio tofauti. Ulirudi ukiwa na producer nani? Nani ambaye aligonga ngoma ambayo ulirudi nao tena katika industry?
Kurudi kwangu kwanza ni watu kama wewe, yule na yule mwingine Na kama wewe pia.
Na yule pale ambaye anakutazama. Ya, au sio?
Ushaona? Ni ile unasikiza. Unajua kuna kitu kimoja niliambiwa yani, you be a good listener. And believe me not, yani, you'll make it a lot. You get? So nimesikiza watu wengi sana. Na ndio maana nikakaa chini. Nilipigiwa simu mimi. Kwanza niliandikiwa ujumbe katika Facebook. Kaambiwa kuna nyimbo fulani umeimba, lakini hiyo nyimbo twaomba ifanye tena kwa mtu fulani ama katika production nzuri and then ufanye video. Hiyo ngoma ni ya kikweli yani. Ilinihit sana kwa sababu pia ni kitu ambacho nafikiria mimi mwenyewe kama artist.
Ulikuwa umeshawaza.
Sana tu. Sana tu. Na ilipotokea hivi yani nikasema sina budi, itabidi hata kama nikuvunja kibenki, bora ukivunja yani. Kama utaenda kwa yule ambaye alipisha zaidi yani better. Lakini ufanye kitu cha kikwe, na ndio nikafanya Sina Reloaded tena. Kwa sababu ni nyimbo mimi mwenyewe yani Ushanielewa?
Naam.
Na nikisema mimi mwenyewe yani, mimi nashukuru. Mimi pia ni shabiki. Mimi ni msanii lakini mimi pia ni shabiki. Napenda mziki mzuri.
Yep.
Napenda mziki mzuri yani. Na ule mziki huwa kila siku kile katika masikio yangu yani, nasikiza ile message nasema da. Kama mimi kweli naandika huu mziki yani, basi mimi ni wa kikweli yani. Na ndio maana nikairejelea na nikaifanya video tena nikagharamika sana tu.
Sina. Naam.
Umeelewa? Na ndio maana nikafanya.
Sina Reloaded. Kwa nini ukaita Reloaded usiite remix kama wanavyoita wengine?
Kwa sababu ninavyojijenga ni huwa siregei nyuma, huwa naenda mbele.
Asante.
Kwa hivyo najijenga ni reloaded. Why? Ni kama vile uko na mjengo umefika hapa hivi. Una mjengo, una kama rumu mbili, si ndio? Za kwenda juu, si ndio? Lakini sasa hiyo itakuwa remix hiyo.
Unaongezea vyuma.
Hiyo ni reloaded, yani unaendelea yani.
Umeload tena, umeongeza.
Una load yani unaendelea kuload.
Alright. Sina remix imeweza kupatia Sina Reloaded.
Si remix. Samahani.
Asante kwa marekebisho. Sina Reloaded imeweza kuleta nguvu tofauti. Uliifanya wapi na producer nani?
Producer ni Producer Toti. Producer Toti. Director wa video ni Lil Gaiji. Kwa nini mbona imeleta msisimuo? Kwa sababu nilisema kwamba nafanya hii kitu na roho yangu yani. Na nikasema kwamba nitahakikisha yule ambaye hajaisikia, nitahakikisha kivyovyote.
Naam.
Bado niko katika mbio hizo, nitahakikisha kwamba kila mtu ameipata katika masikio yake.
Yep.
Sitaki hata angalie video kwa sababu aone tu video ni nzuri ama nini.
Naam.
Nataka asikie ule ujumbe nimetoa. Ni ujumbe gani ambao nimeleta kwa jamii?
Naam.
Maana mimi siimbi nyimbo kwa sababu yangu. Naimba nyimbo kwa jamii.
Yep.
Wasikie ni nini nimewaletea.
It's true.
Unaelewa?
Naam.
Tunaweza tukaimba nyimbo nyingi sana za kupari, lakini at the end of the day kuna watu wengi tu wanalala njaa.
Inakuwa haifurahishi.
Ambapo
Mugabe anafanya sasa hivi birthday party yake ina gharimu milioni 82.
Ana party tayari.
Ana party, bonge la party linafanyika.
Na kule kuna mwingine anashikwa.
Milioni 82 za Kenya ambao ni dola 80 za US, eh? Na wakati ashatangaza kwake kuna shida ya njaa, yani kuna njaa pale kwake. Unaelewa? So vitu kama hivyo unavyoongelea, tunaangazia vitu ambavyo vinagonga jamii moja kwa moja. Ndio tutaimba kuhusu party, lazima kupati tutapati.
Tutapati lazima kama kawaida.
Sio kupetipeti mambo ya kawaida, lakini at the end of the day lazima tuongee ujumbe ambao kidogo jamii itabadilisha. Moyo wa mtu pale utaguswa ubadilike.
Kabisa.
Umetimia ule muda ambao tunauliza msanii maswali matatu ambao ni tatu kali. Hii inaita tatu kali kwa sababu mara nyingi wasanii wanagwaya, wanaogopa kwa sababu ni maswali magumu. Na naelekeza kwa 22 na imani kwamba yuko chonjo kwa ajili ya maswali matatu. Uko tayari?
Kama kawa, kama da.
Swali la kwanza.
Yeah.
Mara ya mwisho kupima ilikuwa lini?
Kupima nini?
Kupima kujua kama una kirusi ama una kirusi.
Juzi tu.
Lini? Juzi haina tarehe.
Haina wiki yani haijapita. Nakwambia ukweli yani. Nakwambia ukweli.
Ukakuta matokeo yanakuwaje?
Mama yangu mzazi, niko sambamba.
Uko full mikoba.
Mama yangu, kitambo tu yani mimi niko sawa yani.
22, uko na familia. Pengine unaweza kututaarifu wewe ni mwana familia ambaye uko na mke mmoja na watoto wangapi?
Ati mwanafamilia ambaye yuko na mke mmoja. Kwani uko unataka wewe ngapi?
Watu wanawake zaidi ya wawili.
Wow, sasa. Sawa.
Haya.
Mimi nina mke mmoja, nashukuru. Na watoto wawili wa kike.
Naam.
Yeah. Florita Magamba ndio jina la mke wangu.
Naam.
Mtoto wangu wa kwanza aitwa Charlene Wamboi. Mtoto wangu wa pili aitwa Eugenia.
Naam.
Yeah.
Alright. Mara ya kwanza kuonja kileo ilikuwa lini?
Ah, mama ya. Hapo
Kama unakumbuka, mara ya kwanza kupiga tama ama kupiga puff.
Hakuna kitu kizuri kama kuzaliwa nayo yani.
Yaani umeamka umeikuta.
Mama, yani iko yani uwanjani.
Ulikuwa mdogo?
Lakini sasa nilianza tu nikiwa mdogo. Na pia huwa siipendelei sana. Na pia siwezi kuwa ati youth wawe na hiyo influence ya vile, ushaelewa?
Naam.
Ya, ndio nishaonja onja, lakini nashukuru Mungu yani niliomba sana, nimetoka huko, siko huko tena.
Au sio? Kama kawaida katika interview lazima kidogo tusikie kapela tujue kama 22 huyu ndio yule ambaye tunamuona kwenye video, tutamsikia kwenye audio, unajua? Sina Reloaded. Patie tu kapela kidogo.
Hata mimi sina, oh, sina, hata mimi sina, oh, sina, natafuta sijapata, sina, oh, sina, asubuhi mimi huyo narauka, kwenda kutafuta, nasema bado sijapata.
Naamini leo sitatoka Kapa.
Uh-oh.
Nasema japo jana nililala njaa.
Hapo tosha.
Hiyo ni kweli, ukitafuta kidogo utapata.
Utapata. Hey.
Wala si siri, nitafuta hadi nitapata.
Aha.
Yeah.
Kutoka Kapa buda ni kufanya nini?
Yaani kutoka Kapa.
Aha.
Yaani utatoka bila.
Asante.
Ushaelewa? Si ati leo kwa sababu nimetoka Kapa, kesho natoka Kapa.
Asante.
Au utatoka Kapa, ng'ang'ana.
Mia mia.
Pigana.
Right.
Ndio maana yake.
Coastline Photos I say.
On.
Salute.